How are you guys? Good evening. Eh? Mko aje watu wangu? Hope you are doing amazing. Welcome to my channel. Karibuni sana. If you're new here, make sure you subscribe, and if you are a returning subscriber, don't forget that I love you and appreciate your support. Nyinyi watu mmekuwa wa supportive sana, and guys, it's a minute. By the way, kama huja watch my previous video, just go there and watch. Mwangalie hiyo video. Najua mnashangaa kwa nini niko ndani. It has been raining a lot. Kwetu kunanyesha, kunanyesha. Sijui kama kwenye huko kunanyesha, but ni baraka. We thank God. That's why nimeamua kufanyia tu kwa nyumba video. Yes, welcome yet to another good video. Na leo nayo ndiko kumewaka zaidi kuliko hata siku zile zingine. Yes, kumewaka zaidi. I saw it on morning, Asubuhi. But sikukuwa capable ya kufanya video hiyo asubuhi hiyo hiyo. But nimedecide nifanye tu sahi. But this is what it is happening. Niliwaambia nitakuwa na wa-update every now and then. Chochote chenye kinafanyika, I just update you. Yes. Husikii Senior Dave alipigiwa simu akaambiwa mtoto wake hasikii vizuri. Mtoto wake ni mgonjwa. As you know, Anita pia ni mgonjwa. Yani, we are trying to understand what is wrong with Mavingumu. Eh? Kwa nini anashinda aki disturb familia ya Senior Dave? Yeah, kwa nini? I mean, Senior Dave hamudisturb. Na hajawahi hata kuwa akimdisturb, anafanya kenye anaona ni kizuri kufanya. Mavingumu ameamua hata mpea time ya kurest. Yani hospital in day in day out. Juzi tu alipata accident ya gari. I'm shocked. Juzi tu alituma gari yao igongwe. And hapo ndipo Anita alipata ile accident ya alivunjika mguu. Senior Dave pia hakukuwa in good health by the way. Na ni Mungu tu alisaidia juu ya baruni yenye ilikuwa hapo mbele ya yani ilituma tu asiumie. Alafu pia na God alituma tu asiumie. Yani Mavingumu ako na kichwa ingine ngumu. Yani hataki Senior Dave akipumua. Hataki Senior Dave akipata hata ile time tu ya kurest. Upande huu mwingine unapata mambo zinafanyika. I'm shocked. I'm shocked. Yani why attack a small angel? Why attack mtoto? Mtoto by the way hajui ni nini kinaendelea. Hajui chochote kenye kinaendelea. Mavingumu, yani hata we mwenyewe huna huruma. Huna huruma. Mtoto. Like seriously, unamrushia magonjwa ya nini? Juu ninajua tu ni yeye amefanya hivyo. I know it's him. Ni yeye. Eh? Niliona tu wamechukua Elvis. Wamechukua Elvis. Sasa ndo wanamfanyisha kazi ya uchawi. I saw it. Sasa ndo wanatafuta tu wafanyikazi. Eh? Nimesikia akisema hapo sijui oh, aitwe bwana ya Sofia, kitu kama hiyo. Like seriously? Eh? Why do you have to attack a child? Remember this is a little angel. Eh? Mtoto una attack, shame on you. Watu watakufa vibaya, nakwambia watu watakufa vibaya. Sahi nimeona wamejaza moto kwa studio. Moto.
Yes. Na hata hana aibu. Like seriously. Mavingumu, this is too much. This is too much. Sasa ndo tutaenda kwanza kwa mlima tuombe. Eh? Senior Dave, fanya hivi. Chukua apostle. Enda kwa nyumba yako, muombe. Na pasta kadhaa. Tafuta hata Pastor Nancy. Eh? Endeni kwa nyumba. Kwa saa hii sasa ni maombi kuzingira nyumba yako, kuzingira studio yako, kuzingira mambo zako. If you are not going to do that, then itakuwa danger. It will be a lot of danger, you guys. Ebu mjaribu tu kumwombea pia. Alafu pia mjaribu kumpea advice hapo. Atafute apostle, waende kwa nyumba yake, waombee huyo mtoto. Kwa sidhani hii ni ugonjwa ya kawaida. Unaona ile ugonjwa yenye unaonaga enyewe hii ugonjwa si ya kawaida. It's not a kawaida disease. Hii ni ugonjwa tu amerushiwa tu na hawa wachawi wenye wanaingia wakitoka kwa studio yake. Yes, hawa ni wachawi ambao wanarushia watu magonjwa. Walirusha shetani akagonga gari ya Senior Dave. Ona? Now it's Cynthia. I know someone might be seeing me talking nonsense, but mtakuja kuelewa. Hii ni kiuchawi tu mtoto amerushiwa. Hii ni uchawi tu amerushiwa. Anyway guys, remember to subscribe. We are on road to 10K. Harakisheni msubscribe, like the video, share the video, na mkuje hapa kwa comment section mcomment. Mumpe tu advice, mpe Senior Dave advice. What to do because of baby Cynthia, because of Anita, wajue chenye tu watafanya kwa hiyo nyumba yao waki. Anyway guys, I love you till next time. I have to say bye bye.